So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the bags. Okay, that's very good. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda. Kumbe ni mtu anakabila ni kupi.
Mr. Kimambo. No.
Yeye ametoka wapi sasa?
Si ametoka wapi sasa? Mnamjua yeye ama hamjui yeye?
Bana, nataka kujua ametoka wapi.
Kata nikikuangalia, kata niko dadi unijui. Acha kwanza kupretend eti unijui.
Wewe na kelele yako.
Dadi hunijui.
Hiki kelele.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, achilia comment yako hapo hivyo chini safi tena zaidi na tujue mambo inakuwa vipi. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, tuko watu watano hapa hivi. Na najua some of you mnakuwa mnajiuliza like, hey, kunaenda vipi, kunaenda vipi? So maybe you didn't watch the previous episode, na kama haukuwatch tafadhali fika kwa previous episodes, pitia na you'll know like what's happening. So guys, I'm here with Neema's parents, Baba Neema na Mama Neema. Niko na daktari hapa hivi na niko na Bilal. One reason ambayo tuko hapa hivi ni moja. We want to know like wazazi wa Neema wanajua kwamba Neema alienda kufanya nini coast ili kufanya nini na waweze kujua like what's happening. So guys, msitoke hapa hivi. Baba Neema, habari yako?
Mzee.
Uko salama?
Kabisa.
Najua imechukua muda tangu tuweze kuongea. Wakati wa mwisho tukiwa na wewe tulikuwa tumeamua kwamba tunaenda kufanya kitu inaitwa pregnancy test, lakini Neema alikataa.
Alikataa.
Lakini kwa sasa unaendelea vipi?
Sasa Neema alikataa kwa sababu hana pregnancy.
So unajua mtu anaweza kataa, yes, but unajua lazima tungefanya nini? Tunge confirm.
Confirm na mama yake, mimi wajua mimi siwezi jua.
Okay, Mama Neema, habari yako?
Mzuri.
Unaendelea vipi?
Niko poa.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Leo nimeamua kuwaita hapa hivi. Najua naweza kuwa niwapotezea muda wenu, lakini niliona kwamba ni jambo la busara mkiweza kuja hapa hivi na tukiweza kufanya nini? Tukiweza kuongea. So Neema, kuna acha kwanza kabla hata tuongee, kwanza daktari wasalimie, ajitambulishe kwenu so that tujue kunaenda vipi. Yes, daktari, unaweza eleza wewe ni nani?
Ndio. Mimi ni daktari. Mimi ni daktari Nabii. Na mimi mahali ikiwa iko mbaya ama iko matatizo, mimi nafika hapa, nikishafika hapo, halafu mimi ndio natatua. Hata kama inakuwa ngumu namna gani, mimi ndio natatua.
Yes. So mwelezwa, huyu ni daktari, anaitwa Nabii Daktari.
Nabii.
Yes. Nabii Daktari.
Nabii, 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 nabii ama nabii. Yani, ni jina ama ni anatabiri mambo?
Nabii, nabii, nabii. Ni nabii. Yes. Kitu kama hicho.
Oh, wewe daktari miti shamba?
Wewe daktari miti shamba.
Mimi kwa miti shamba siko, lakini hii yangu hii ni Mungu ndiye alinipa. Yeah, ndio.
All right. All right.
Yes.
Okay.
I think umeweza kumuelewa. Bilal, how are you doing?
Naelewa kuelewa.
Good, how are you guys?
The parents are here.
Yeah.
This is the thing. This is the second day that we're meeting. We've never met since the last time that we had already decided to go and do the pregnancy test, right?
Yeah. Yeah,
Anything you can say to them?
You can tell them what's going on. I think it's best we tell them what's happening.
Okay.
It's best.
Okay. So, sababu ambayo nimeweza kumuita daktari hapa hivi ni moja. Haya mambo tumejaribu kuyafuatilia njia yote ambayo tunayafuatilia na tunaona kwamba mambo hayaendi jinsi tunavyotaka. Na mimi katika online niko na a family. Family ya online iliweza kuniambia kwamba Levyne, jambo la busara ambalo unaweza kulifanya ni kwamba ita daktari hapo, haya mambo ayaharakishe, because tumejaribu kutumia some legal ways na Bilal ameenda akareport, lakini hatuoni kama jambo hilo linafuatiliwa. So tukaona the best way na tujue mambo venye hapo na tuyaharakishe.
Tumuite daktari hapa hivi, na kabla daktari afanye mambo yake, nikaona ni kwamba niwaelekeze na niwaeleze so that muweze kujua. Na pia kuna mambo mengine ambayo pia yamevumbuka kwa sasa hivi, nikaona ni vizuri niweze kueleza ili muweze kujua like kuna nini kinaendelea na lipi linaendelea.
Yes.
Sawa?
Yes.
Wacha tujue leo.
Yes. Kwa muda mchache ambao umepita, siku moja siku mbili zilizopita, daktari hapa niliweza kuongea na yeye, nikamwelezea kuhusu Bilal. Nikamwambia Bilal aliweza kutoka Dubai, though yeye ni mzaliwa wa Qatar, alikuwa shule Dubai, akakuja Kenya aweze kumtembelea nini Neema. Kufika Kenya akaamua kufanya nini? Akaamua kuingia kwa wheelchair ili aweze kuona kama Neema atampenda, lakini Neema hakumpenda kwa sababu ya maumbile yake. Lakini baadaye ikadhihirika kwamba Bilal hakuwa kilema, alikuwa sawa. So after that mambo yakawa vile yalikuwa. Bilal ameibiwa vitu zake zikapotea. Tumejaribu kufanya mambo ya kawaida normal, kuongelesha imeshindikana. So sisi tukaona the best way ni tumuite daktari hapa. Na juzi juzi Neema ameweza kusafiri kutoka hapa Nairobi akaelekea Mombasa baharini kuweza kuperform some rituals ambapo tuliweza kupata picha yangu na ya Bilal, na ni kama alikuwa ameenda kukinga kwamba Bilal asipate vitu zake na mimi nisifuatilie hii story. Sasa mimi ningekuwa na swali moja kwenu ningependa kuuliza. Je, mnajua kwamba msichana wenu anapenda uchawi?
Uchawi.
Yes.
Hapana.
Nani alimfundisha uchawi?
Mimi hata sijui ni nani. Anasema uchawi. Uchawi mimi hata sijaisikia kwa boma yetu.
Na hizo vitu zake ziliibiwa na nani? Za huyu?
Probably ni yeye. Mwanzo vile alikuwa anatuongelesha.
Not probably. Don't say probably. Don't say probably. It is her. It is Neema.
Neema.
Alikuibia. Na ukaenda kuripoti kwa daktari baada ya kwa polisi. Mbona ukwenda kwa polisi?
We've tried that na mambo yanaenda polepole. Sisi tumeamua sasa hivi ni tuweke nini, kufa, kufa dereva, kufa makanga, tujue ukweli sasa hivi.
Daktari anatibu wizi ama anatibu ugonjwa?
Mimi wizi hiyo nakabiliana naye, mtu akiiba tu hivi yeye mwenyewe ataona, na hata vile hata mimi nilisajua yeye aliiba.
Na magonjwa.
Magonjwa, hata magonjwa hiyo yote iko because
So daktari anafanya yote.
ninafanya yote.
Umesikia? Lakini kwa sasa hivi ambacho kimetuleta hapa hivi ni swala la wizi na swala la uchawi.
Hiyo mambo mimi sielewi vile wao wanasema. Juu huyo mtoto tumepeleka mpaka nyumba ya Mungu.
Huyu mtoto Malelewa kanisani.
Sasa wanasema nini? Anasema nini huyu sasa?
Hata hajui uchawi ni kitu gani?
Yeye mwenyewe amewaiona hiyo kitu?
Nani?
Mimi nilishuhudia peupe mchana Mombasa.
Wapi? Hapana.
Hapana.
Ulikuwa na yeye Mombasa wewe?
Hiyo nayo uchawi hapana.
Wewe ulikuwa na mtoto wangu Mombasa? Huyu mtoto alienda Mombasa lini?
Hapana. Mimi hata wanasema alienda. Mbona sisi hatukujua akienda? Hakutuambia akienda.
Simumuite tujue kama alienda.
Wacha akuje aseme alienda lini.
Alienda na nani?
Unataka niweze kumuita hapa hivi aweze kuja.
Na huyu Mwarabu, wewe Mwarabu ama ni Muhindi? Ulikuwa huko huko Mombasa? Na sasa how do you know?
Unajua kuna swali ambalo unauliza hapa hivi. Unauliza Bilal wewe ni Mwarabu au Muhindi? Na tayari alikuwa ameeleza kwamba Bilal aliwaeleza kwamba babake ni Mwarabu, mamake ndiye Muhindi. Sasa aliwaeleza salamu hivyo.
Kwa hivyo ni Muhindi Mwarabu.
Yes, aliwaeleza hivyo.
Haya, sawa.
Na aliweza tayari.
Okay.
Sasa unajua ikifikia hapo tena mnaanza kusema hivyo na mnakataa.
Naonekana kuna Kiswahili hapa.
Niko na video hapa hivi naweza onyesha.
Ya nani?
Ya Neema akiwa baharini. Na
Mtu akienda swimming pool atakuwa ameenda Mombasa. Hakuna na swimming pool ziko hapa Nairobi. Na hata mahali pengine. Mombasa pekee. Hiyo ni bahari gani?
Ni gani hiyo?
Bahari Hindi.
Hata Kisumu kuna Lake Victoria.
Si ndio?
Anaweza kuwa alienda Kisumu. Alafu.
Haya.
Iko.
Hiyo mmekataa. Niko na video nitaonyesha. Ningependa niwaulize jambo lingine. Mko na wasichana wangapi?
Si moja. Kwani tuko na wangapi?
Eh?
They don't have one daughter.
Bilal. Eh?
They don't have one daughter.
They don't have one daughter. Haya,
What do you mean? Wewe unajua watoto wangu?
nipe dakika moja sasa hivi.
You know our children more than we do.
Director, acha nikushikie hapa, enda niite Gloria pale aje hapa. Acha nikushikie tu hapa hivi. Enda muite.
Kwani hao ndio walizalisha watoto?
So guys, This is the time we know the truth, kila kitu kidhihirike wazi. Yes. Haya, kuja hapa Glory.
Mtu anaweza kuwa na watoto wangapi? Yeye anajua watoto wangu na wangapi?
Haya.
Huyu hajui.
Mnamjua huyu?
Yeye ametoka wapi sasa?
Si ametoka wapi sasa? Mnamjua yeye ama hamjui yeye?
Bana, nataka kujua ametoka wapi.
Kataa nikikuangalia, kataa kwa dadi unijui. Acha kuanza kupretend eti unijui.
Wewe na kiherehere yako.
Dadi hunijui.
Hii kiherehere.
Umeanza kugeuka kwa sababu nimesimama.
Nilikwambia kae kwa nyumba, ulikuja kufanya nini hapa?
Alienda lini huko? Huko inasemekana alikuwa ameenda.
Achana na mambo na Neema kwanza, mama. Mnamjua huyu?
Mimi hata sitaki kuangalia hiyo sura.
Mama yake ndiye anajua.
Yaani mnaangalia kanda amunijui ama mimi si mtoto wenu vile mna.
Ulitoka wapi wewe?
Dadi kwani nimejileta naweza anza kujileta eti kama mimi si mtoto wenu? Acha kunikataa kwa sababu nimesimama na ukweli. Hebu sema hapa mbele ya watu mimi ni mtoto.
Ukweli ni gani? Wewe unajua ukweli upi?
Najua wewe ndio babangu na
Ulifanya DNA yangu na yako.
wewe ndio babangu kutoka nikujue, sasa ndio unanikataa mbele.
Wala ni mama yake?
Mimi hiyo nitasema saa ingine, si saa hii.
So mnamkataa mtoto wenu?
Yaani mnanikataa mbele ya watu.
Mnakataa mtoto wenu.
Hapana.
Mnanikataa.
Kwa sababu anasimama na ukweli mnamkataa.
Ni kimbele mbele. Na kiherehere.
Kimbele mbele gani? Mimi najaribu kusema ukweli alafu nyinyi
Akitoka kwa nyumba hakuwa hivyo. Sasa amegeuka ameenda kuleta maneno ingine.
Ukweli gani? Ukweli gani unajua wewe ukweli?
nilisikia mkisema mko na mtoto mmoja. Kwani mimi mnanihesabu wapi kama mko na mtoto mmoja? Mimi vya munihesabu kwa amunihesabu kwa hiyo bajeti ya watoto wengine wenyu.
Ukiwa na mmoja, wawili au 10 umekosa kuhesabiwa huko.
Si nilisikia mkisema eti mko na mtoto mmoja na huyo ni Neema. Kwani mimi mmeniweka wapi?
Neema ndiye anajulikana na hawa.
Anajulikana alafu nyinyi si mngesema mko na mtoto mwingine.
Ndio ufanye nini?
Yaani mmeamua kugeuka kwa sababu mimi nimesimama na ukweli. Sasa mko saidi ya Neema, mmepewa kitu kidogo na Neema.
Huyu mtoto ni kama amemea pembe huyu.
Ni mmepewa kitu kidogo na Neema ndio munigeuke.
Wewe ndio kuharibu maneno.
Nyinyi kama wazazi ndio mnafaa kuonyesha direction.
Tayari ameharibu. Ameharibu tayari.
Sijaribu. Mami sijaribu. Na nashangaa mnanikataa mbele ya watu.
Wewe unataka kuwa unaolewa wewe.
Daddy.
Wewe ndio unataka kuwa
Si mimi najaribu unaona vitu zenye Neema anafanya na mnamsupport. Eh?
amefanya nini?
Kwani sasa ndio mmekuja kujua eti Neema alichukua vitu za Bilal. Nataka kurudisha.
Uliwaambia?
Ulikuwako akichukua.
Niliwaambia. Nilisikia Neema akisema kwa simu mimi mwenyewe nikasikia. Na niliwaambia, kwani mbona mnajifanya hapa hamjui?
Kwa hivyo unataka tufanye nini sisi? Wewe ndio ulienda kwa mchawi.
Yaani
Levin, show them the video.
mimi niende kwa mchawi.
Neema ndiye alienda kwa mchawi.
Mimi niende kwa mchawi mbona?
Ni kwa nini
Mimi nilisikia Neema akisema
Alikuwa anasema ati ni kwa nabii. Nabii mgani huyu?
Eh?
Huyu ni nabii mgani huyu alienda kwake?
Wewe nabii mgani? Acha tutaonyesha nabii mgani. Ndio hii hapa hii video.
Ni mgani huyo?
nabii wale wanajulikana ni Musa.
Mimi zote.
Ndio hii hapa, angalia.
Nataka kuchukua kwangu na vitu zangu.
Unaona ni Neema?
Huyo ni mtoto wenu tulimpata.
Ngoja.
Bilal, ngoja kidameni acha nichukue vitu watu na yeye. Yaani mimi ndio nimekuja katikati ya bahari.
Ndio hata nione vizuri. Huyo ndio mmechagua kunilipa mimi.
Wewe kwani si Bilal alikuwa anakupenda wewe ndio uliamua kumgeuka? Mimi sikukuwa katikati yenu mkimgeuka.
Unaona vizuri?
Nilimgeuka kiaje?
Mimi Photoshop.
Photoshop vipi? Huyu ni yeye kabisa. Ndio hiyo Gloria hapa.
Yule ni
Gloria ako wapi?
Gloria ndio hapa hivyo, mtamwona hapa kando, huyo hapa. Gloria yuko hapa.
Mimi ndio unafanyia hizo vitu zote.
Ndio huyo anaongea hapa.
Nataka kuchukua Bilal kutoka kwangu na mimi mwenyewe.
Sasa mlienda kugombana kwa bahari.
Wewe kama unataka
Si umeona tuko baharini? Alikuwa ameenda kufanya huyo uchawi wake huko.
Uchawi gani inaendelea hapo? Watu wanaongea tu.
Watu wanaongea.
Yaani hamuoni chenye kinaendelea, nyinyi ni watu mnaona tu wanaongea. Kwani mligeuka mkakuwa watu wabaya kuanzia lini kwani?
Wait, why is the topic being changed?
Eh?
See, we have caught them.
Yes.
See, Neema was, he wanted proof that Neema was in Mombasa. See, we have showed you videos.
Yeah.
So then where's the problem?
Okay, jambo lipo ni ile ambayo tutafanya. Wacha daktari afanye mambo yake. The thing is ambayo nilikuwa nataka hapa hivi mkuje niongee na nyinyi.
Afadhali afanye.
So nyinyi kama mtakaa hapa, tafuta mahali mtulize vizuri, daktari afanye mambo yake na tutaongea. Neema anakuja hapa pia tuweze kuongea na yeye, mjue lipi la kusema.
Daktari afanyie mambo yake huko kwa hospitali, sio kwangu.
Asithubutu kukanyaga kwetu.
Hata tukanyage, tunafanya tu hapa. Hatukanyage. Hapa tu.
Na msiweke mtoto wangu kwa maneno.
So guys, I think umeona wazazi wanakasirika wanaondoka. Ni sawa. Gloria, wazazi wako hawataki ukweli.
Yaani siwaelewi, ni kama Neema amewaingisha box sasa sasa amewapea kitu kidogo kwa hiyo mahali yenye alichukua ya Bilal, ni kama amewaingisha box nayo. Unaona venye wanaongea vibaya, hata ni kama hawanijui na mimi ni mtoto wao.
Acha tutajua ukweli.
The thing is hapa hivi tutajua ukweli na kila kitu kitakuwa sawa. Kamera person anasema nini namsumbua hapa kidogo, lakini everything itakuwa poa. So guys, stay tuned. Daktari, nataka ufanye mambo yako hapo hivi.
Ndio.
Mtu ambaye alienda kavunja nyumba ya Bilal hakuja hapa sasa hivi.
Yes. Ndio.
Sawa?
Ndio.
So guys, stay tuned, wacha daktari afanye vitu zake hapa hivi, tujue nani alichukua vitu za Bilal.
Yeah.
Stay tuned.